Karibu mfuatiliaji wa Daily News Digital katika kipindi chetu cha The Iron Lady. Leo katika kipindi chetu tuko na Mama Dorothy Semu, ni kiongozi mkuu wa taifa wa ACT Wazalendo ambaye tutazungumza naye mawili matatu, safari yake ya maisha kuhusiana na swala zima la siasa. Karibu. Mimi ninayekuletea kipindi hiki ni Kulthum Ally, nasema karibuni.
Mimi naitwa Dorothy Jonas Semu. Nimezaliwa miaka 50 iliyopita mkoa wa Kilimanjaro. Ni mzaliwa wa pili kutoka familia ya marehemu Dr. Jonas Semu na mke wake Maria Jonas Semu. Nimekuwa na kulelewa mikoa ya Kilimanjaro, Arusha. Nimesoma shule ya sekondari Weruweru, kidato cha kwanza mpaka cha nne, kidato cha tano mpaka cha sita nimesoma seminari maalum ya Junior Seminary Morogoro, na baadaye nikajiunga na chuo cha fiziotherapia KCMC Moshi, nikasoma diploma ya fiziotherapia, na baadaye nikajiunga na chuo cha University of the Western Cape Afrika Kusini, nikasoma Bachelor of Science Honors Physiotherapy na shahada ya uzamili ya fiziotherapia. Nilipomaliza diploma yangu mwaka 1998 niliajiriwa serikalini kwenye taasisi ya mifupa ya Moi kama clinical physiotherapist kuhudumia wagonjwa kama mfiziotherapia, wagonjwa kwenye masuala ya mifupa na neva za fahamu, na niliendelea kuwa mtumishi wa umma hata baada ya kurudi masomoni. Na nilivyorudi masomoni kutoka Afrika Kusini, nilipata bahati ya kupata kazi kwenye mpango wa taifa wa kudhibiti kifua kikuu na ukoma kama coordinator kwenye masuala ya kuzuia ulemavu utokanao na ukoma. Kwa hiyo kazi hii nayo niliendelea nayo kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2015. Na kipekee sana nilianza kuwa na jicho la kutaka kubadilisha mambo wakati nikiwa binti mdogo. Wakati tunakuwa jiji la Arusha, mimi nilikuwa nasoma ile shule ya kimataifa ya Arusha inaitwa Arusha School. Na shule hii ilikuwa ina likizo moja ya ziada kila mwaka, tofauti na wenzetu walikuwa wanasoma shule za kawaida za serikali. Kwa hiyo mama yangu aliona ule mwezi mmoja nakuwa ninaupoteza kukaa tu nyumbani mimi na dadangu. Kwa hiyo akatuombea kwenda kusoma shule ya msingi Sanawari, ambayo ni shule iliyokuwa karibu zaidi na nyumbani kwetu tulipokuwa tunaishi. Na nilipofika ile shule ya Sanawari, mara ya kwanza nilipoenda nilikuwa darasa la kwanza, nikaona ule utofauti kwamba ndio ni kweli wote tunaishi Arusha, tuna watoto wenzangu, tunacheza, lakini nikaona utofauti mkubwa kati ya ile shule ya msingi Sanawari na kule ninakosoma Arusha School. Kwa hiyo hii ikanifanya nijiulize maswali mengi. Kwa nini hapa kuko hivi tofauti na kule nilipo? Kule nilikotokea tulikuwa tuna farasi, tuna sehemu ya kuogelea, madaftari, yani mazingira yalikuwa mazuri ya kusoma. Na huku kwingine ilikuwa tofauti kidogo. Niliona wenzangu wengine walikuwa wanakuja shule labda bila masweta, tunashirikiana mfuto wa ubao kutoka darasa hili kwenda darasa hili. Kwa hiyo mimi ile hali nikawa naona hapana, hapa kuna mambo ya kurekebisha. Na kwa utoto wangu ule nilikuwa ninatamani wenzangu wale wawe na maeneo mazuri ya kucheza na furahi kama mimi ninapokuwa ule upande mwingine nikiwa ninasoma ile shule ya kawaida. Kwa hiyo nikajisemea kwamba mimi nataka kuwa sehemu ya kubadilisha hii hali. Kwa hiyo kwa miaka mitatu mimi nilikuwa nikienda kwenye ile shule la saa pili na la tatu kwa ule mwezi mmoja, nilikuwa ile hali inazidi kunifikirisha na kuona kwamba kuna kazi ya kufanya hapa. Na nikaweka ahadi, of course ya kitoto, lakini ahadi kwamba nataka niwe sehemu ya kubadilisha mazingira. Kwa hiyo baadaye, baada ya kusoma na kuendelea na kuona mambo jinsi yanavyoendelea na kufanya kazi pia kwenye hii program ya kitaifa ya ukoma, iliendelea kunipa nafasi ya kuona Tofauti ya kimaendeleo, tofauti ya kimazingira, tofauti ya kihuduma, namna gani ambavyo tunaweza kufanya kazi zaidi kuleta mabadiliko makubwa na ya haraka kwa pamoja. Na kazi hii ilinipa nafasi kubwa ya kutembea nchi nzima, kukutana na watu wengi, viongozi kwenye huduma za afya, watumishi wa afya, na kipekee sana watu walioathirika na ukoma. Kwa sababu ugonjwa huu wa ukoma mwanzoni, wakati tiba nzuri haijapatikana nzuri zaidi, watu hao walikuwa wanatengwa. Na ndio maana tukaanza kupata yale maneno kwamba kuna makambi ya ukoma. Lakini ilipofika mwaka wa 80 wakagundua dawa ambayo ilibadilisha kabisa matibabu ya ukoma, ambapo sasa hivi watu walikuwa wanaweza kwenda kuja kunywa dawa na kwenda nazo nyumbani na kuendelea na matibabu kawaida. Na hii dawa ikawa imeleta mapinduzi makubwa kwamba inaua 99% ya vijidudu vya ukoma. Kwa hiyo kama taifa tukabaki na yale yaliyokuwa makambi ambao watu waliondolewa majumbani kwao miaka mingi iliyopita na walikuwa pale kuhudumiwa na serikali, kufanya kazi mbalimbali za kujipatia kipato na mambo mengine. Kwa hiyo ile kazi ya kusaidiana kubadilisha maisha ya wale watu, na mimi kipekee jukumu langu ilikuwa ni kuhakikisha hawa watu hawaendelei kupata ulemavu uliokuwa na ukoma, kutokana na ukoma, na wale ambao tayari walikuwa na ulemavu wanapatiwa huduma nyinginezo za kimatibabu ili waweze kurudi na kufanya kazi zao kwa ubora zaidi na kufurahia maisha kwa ubora zaidi. Kwa hiyo hii michakato yote iliendelea kunifunua, kunionesha na kuniandaa vizuri zaidi kwenye lengo langu la kuja kufanya kazi ya kubadilisha nchi baadaye, ambapo baadaye nilikuja kufanya utafiti na kujua kwamba ni lazima nijiunge na chama cha siasa. Kwa hiyo nilipofika miaka 40, niliweka ahadi kwamba nikifika miaka 40 nitaacha hicho nitakachokuwa nakifanya, halafu nitaenda sasa na kujiunga na siasa.
Okay.
Na nilitamani kuwa ndani ya chama cha siasa kwa sababu nilisema kama vyama vya siasa ndivyo vinawapika wanasiasa, ni lazima nishiriki kwenye chama cha siasa, nishirikiane kukijenga, kufanya kazi na kutengeneza wanasiasa wengine wengi ili tuweze kushirikiana kuyaleta hayo mabadiliko.
Okay. Na tukiangalia labda hiyo safari yako ya siasa mpaka sasa hivi, labda unaweza ukatoa uzoefu gani uliokuwa nao?
Mimi kwanza nashukuru kwa sababu naona nilipata fursa adimu sana, kwa sababu nilichagua kujiunga na chama cha ACT Wazalendo na nilijiunga Septemba 2014, na chama hicho ndio kilikuwa kina kama mwaka mmoja tangu kuanza. Kwa hiyo nilikuta ni chama kiko kwenye mazingira ya kukijenga. Kwa hiyo naona kilinipa fursa kwanza ya kuwa sehemu ya kukuza taasisi, wakati huo kufanya mambo ya kisiasa ya kitofauti kutokana na mazoea ambayo tulikuwa tumezoea kama Watanzania. Tulikuwa tuna mawazo mapana, mawazo ya kufanya siasa za kitofauti, mawazo ya kuendelea na kila siku kuongelea masuala na changamoto za watu. Sisi ni chama pekee ambacho tumeweza kuita mikutano ya waandishi wa habari tukiongelea bei za mbaazi, tukiongelea wafugaji, wavuvi, tukiongelea wachimbaji wadogo wadogo, tukiongelea machinga, kila nyanja ambayo tuliona tunaweza kuleta mawazo bora, kujenga Tanzania bora, kukosoa kwamba nini hakifanyiki vizuri, nini kifanyike ili Watanzania waende kwenye maisha bora. Tulifanya hivyo. Mimi nawita huu ni uzoefu mzuri sana, na tofauti na maelezo mengi ambayo nilikuwa nasikia kwamba vyama vya siasa viko hivi, viko vile, nilipata pia bahati ya kukutana na wanasiasa ambao wana mtazamo chanya kuhusu kujenga viongozi, ikiwemo kujenga viongozi wanawake. Ni chama ambacho kilitamani wanawake tufanye siasa, tushiriki kwenye kuongoza, tushiriki kwenye meza ya maamuzi. Kwa hiyo mimi naona nimepata fursa nzuri ya kujengwa, ya kukua na ACT Wazalendo na kushirikiana na viongozi na wanachama wa ACT Wazalendo kuwasemea Watanzania, kusemea changamoto za Watanzania, Kukosoa serikali na kusema nini kifanyike. Na sisi tunapenda tutambulikane kwa hili kwamba tofauti yetu na wengine, hatutaki kuwa kwenye mstari wa kulalamika tu. Tunataka kuwa kwenye mstari wa kukosoa na kusema namna gani ambavyo tunaweza kuboresha ili kufikia kwenye azma ya maendeleo, azma kubwa ya kuwaletea Watanzania maisha mazuri na maisha bora.
Na sasa hivi umetangaza nia ya kugombea urais 2025, labda vipaumbele vyako hasa ni nini kwa Watanzania?
Vipaumbele vyangu ni kwanza, kuhakikisha tunajenga uchumi unaozalisha ajira nyingi zenye tija kwa Watanzania wote. Hapa tunaongelea masuala yote yanayohusu uchumi, kuweka sera bora za kiuchumi, kuhakikisha kwamba ukosefu wa ajira kwa wahitimu wetu na vijana tunapunguza au kuliondoa kabisa, kuweka misingi bora kwenye swala la kilimo, kuwezesha swala la kilimo kuwa na bajeti kubwa, kufungamanisha kilimo na mnyororo mzima wa viwanda ili uendelee kutengeneza ajira nyingi na wakulima wapate kipato chenye heshima, kutengeneza wakulima ambao watajivunia kazi yao ya kilimo kwa kupata kipato kikubwa. Hii yote itachangia kwenye kuboresha uchumi wa nchi yetu. Lakini kipekee kabisa sisi ACT Wazalendo tuna sera kuu tunayosimamia ambao ni sera ya hifadhi ya jamii. Tunaamini kwenye kutumia hifadhi ya jamii kama gurudumu la kukusanya fedha za kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Sisi tunasimama na sera ya hifadhi ya jamii kwa wote. Sasa hivi tunaona ni tuna makundi ya watu walioajiriwa ajira za kudumu serikalini, kwenye mashirika, makampuni binafsi na mengineo. Lakini kuna kundi kubwa la wale ambao ni wakulima, wavuvi, wale ambao hawako kwenye ajira rasmi, ambao hawapo kwenye huo mfumo. Sisi tunasema tutakapopewa nafasi ya kuongoza nchi hii, tutahakikisha tunaweka sheria ya kuwa kwamba kila Mtanzania lazima awepo kwenye hifadhi ya jamii. Na tutakapokuwa kwenye hifadhi ya jamii, tutachangia kutokana na vipato vyetu mbalimbali. Na fedha hizi zinazopatikana kwenye hifadhi ya jamii zitatumika kuwekeza kwenye miradi ambayo itaendeleza uchumi na viwanda na kupanua mfumo na wigo wa ajira. Lakini pili, hifadhi ya jamii hii itakapokuwa inachangiwa na kila mtu kutokana na ngazi ya kipato alichokuwa nacho, itachukuliwa 20% ya mapato haya na yatawekwa kwenye bima ya afya. Hivyo kila Mtanzania tayari atakuwa na uwezo na kwenye mfumo wa bima afya. Lakini tatu, tutatumia hifadhi ya jamii kuleta fao linaloitwa fao la maafa. Kwa mfano, labda mkulima amelima mazao yake shambani, kumetokea ukame, anakula ile hasara. Lakini atakapokuwa kwenye hifadhi ya jamii atakuwa amepata kitu kama cha kumlinda na kumbeba, kumsaidia kwamba kutokana kwamba mwaka huu amefanya kilimo na amepatwa na maafa, basi atakuwa na bima ambayo inamlinda nao maafa na hivyo kuweza kulipwa na kurudi tena kwenye kilimo kama kawaida. Lakini jambo la tatu ambalo tunaamini tutakapokuwa na hifadhi ya jamii kwa wote ni kuwa na pension ya uzeeni kwa kila Mtanzania. Tutaacha kutegemea kundi dogo ambalo ndio walioajiriwa kwenye serikali na mashirika ya umma na wengine wachache ambao wamekuwa wakijiwekea pension ya uzeeni. Kwa kila mtu atakuwa na uhakika wa pension ya uzeeni. Na sisi kama taifa tuna faida kubwa ya kuwa na wananchi ambao wengi wana umri chini ya miaka 35. Kwa hiyo mpaka hao waje kufikia umri wa kupokea pensheni ni miaka mingine 25, 30. Na idadi ya wazee katika taifa letu sasa kutokana na sensa ni 3% mpaka 4 tu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi, kwa sababu nguvu kazi yetu kubwa iko kwenye umri mdogo, umri ambao utaendelea kufanya kazi, kupata vipato, kuchangia kwenye hifadhi ya jamii, tutaweza kuwakidhi na kuwalea hawa wazee wetu Ambao sasa hivi ni idadi kama 4%, nao wawe na pensheni na waweze kuwa na maisha yenye heshima, maisha ya utu na kuweza kujikimu wakati wanaendelea kusubiri muda wao, na wakati sasa hivi nguvu zao zimeshakuwa zimepungua na waweze kuishi maisha yenye heshima.
Okay. Na katika hizi harakati zako za siasa ambazo sasa hivi ndo unafanya, unajigawa vipi katika masuala mbalimbali labda ya kijamii, kifamilia na masuala mengine?
Asante. Siasa ni jukumu ambalo lina kufanya unakuwa na muda mwingi kwenye maeneo ya siasa kuliko familia na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachofanya sijitahidi kuwa kila kitu.
Mm.
Ninajitahidi kupata usaidizi mkubwa. Ninashukuru familia yangu kuanzia mume wangu, wananipa usaidizi mkubwa na wananielewa kwamba nina majukumu mengi. Kwa hiyo ninachojitahidi ni kuwagawa majukumu yafanyike na yafanikiwe kwa wakati.
Mm.
Upande mmoja wa familia, kama mama, nikiwa na usaidizi mkubwa wa mume wangu kusaidia kwenye kulea watoto. Mimi ni mama wa watoto watatu ambao wote sasa hivi wako sekondari. Upande mwingine ni kufanya kazi na wenzangu kwenye masuala ya siasa, kuwa na mgawanyo mzuri wa kazi, kushirikisha viongozi wenzangu katika yale ambayo tunataka kuyafanya na kuhakikisha kwamba tunawaleta mezani watu wengi iwezekanavyo wenye uwezo mkubwa na mzuri ili tuweze kufanikisha malengo yetu na kazi zetu. Lakini pia mimi siishi peke yangu, ninaishi kwenye jamii inayonizunguka. Ninajitahidi kuwa sehemu ya jamii kila niwezavyo. Mimi ni sehemu mfano wa kikundi cha vikoba na kina mama wenzangu mtaani, na kuishi ile maisha kwenye jamii, kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, za kimaendeleo, maana ndiyo maisha yetu ya kila siku. Lakini kipekee nafasi ya mwanamke pia iko tofauti kidogo, kwa sababu ndio unategemewa kama mama, uhakikishe nyumbani wanaamkaje, wanalalaje, mazingira yakoje. Kwa hiyo vyote hivyo nimejitahidi kujiwekea mfumo ambao unanisaidia ili majukumu yote yaende, majukumu ya kiongozi ya chama cha siasa yaendelee, na majukumu yangu ya familia yaendelee, na majukumu ya kijamii niendelee pia kushirikiana nayo vizuri sana.
Mm. Na tukija kuangalia katika upande wako wa uongozi, kuna dhana wanasema kwamba mwanamke hawezi kukamilisha kila kitu. Labda hili wewe unaweza ukalizungumziaje?
Hayo ni hiyo ni dhana, na mimi kwanza nimelelewa kwenye mazingira ambayo nilikuwa naaminishwa kwamba ninaweza kufanya jambo lolote ninalotaka na nikiweka nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa nikijiona kwamba mimi ni sehemu ya jamii na wanawake na wanaume tunahitajiana na sote tuna uwezo sawa wa kufanya kazi na kuleta tija. Kwa hiyo ninaona tunahitaji mikono yote ya kina mama, ya kina baba kwenye kufanya kazi.
Ndio.
Ingawa kweli bado kuna watu hawaamini kwenye uwezo wa wanawake, kuna watu wana hizo dhana potofu kwamba labda mwanamke ana upungufu fulani, lakini pia nina bahati, mimi ni mwanasayansi, nimesoma ubongo wa binadamu. Hakuna sehemu niliyofundishwa kwamba kuna ubongo wenye uwezo kuliko wa mwenzake. Wote tumepewa nafasi sawa za kufikiri na kutenda. Kwa hiyo jukumu letu sisi wanawake, pamoja na kwamba tuko kwenye mazingira ambayo bado ni mazingira yenye mfumo dume, hatuwezi kukimbia kwenye hilo. Bado tuko kwenye jamii ambayo bado ina mfumo dume. Jukumu letu sisi wanawake kwanza ni kujiamini, kufanya kazi kwa bidii, kushirikisha. Tunahitaji mikono yote kwenye kazi hii. Hatuwezi kuwatenga wanaume wala wanawake. Sote tunahitaji kufanya kazi. Lakini kingine ni sisi wanawake kutambua kwamba jicho tunalotazama nalo ni jicho la kitofauti na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo watu wametuona kwamba hatutaweza. Sasa sisi ni ku prove wrong kwamba hii inawezekana na tunaweza kufanya vizuri zaidi kwa kushirikiana na kuwa na muono chanya kwenye uwezo na utendaji wa wanawake. Na pia katika ulimwengu mimi niliokuwa nimekuwa nikiona wanawake wengi waliofanya kazi nyingi za kitofauti zenye tija. Kwa hiyo nimekuwa kwa kujengwa Pia na kusimama kwenye mabega ya wanawake ambao wamefanya majukumu yao kwa ufanisi na ufasaha. Nafikiri mtafahamu shule ya Weruweru tumepata bahati wengi wetu wa kufundwa na kulelewa chini ya Mama Maria Kam, ambaye yeye miaka hiyo ambayo mambo ya tuseme wale motivation speaker ilikuwa sio mashuhuri sana.
Mm.
Yule mama anapaswa apewe maua yake kwa sababu alikuwa kila wakati anakuja kwenye assembly na kutuambia jinsi ambavyo tuna uwezo, jinsi ambavyo tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, jinsi ambavyo tunaweza kufanya zaidi ya watu wanaojitegemea. Kwa hiyo hii yote imeendelea mimi kunijenga kama kiongozi, nikiangalia pia na wanawake wengine wengi ambao wamefanikiwa kushika uongozi wa maeneo mbalimbali katika nchi yetu, maspika wa bunge, mawaziri, wakuu wa mikoa. Nimeona mifano mingi chanya ambayo kwa kweli imeendelea kunitia nguvu, kunipa ujasiri na kunifanya niweze kufanya zaidi. Lakini lingine ambalo mimi naona ni muhimu, nimezungukwa na jamii kazini kwangu hapa ACT Wazalendo ya watu wenye mawazo chanya kuhusu wanawake. Hilo ni muhimu kwa sababu unaweza ukawa mwanamke ambaye una uwezo, unafanya kazi, lakini wale waliokuzunguka wasiamini kwenye uwezo wako. Kwa hiyo tunawahitaji jamii wakiwemo wa baba na kina mama pia kuwaamini viongozi wanawake wanaowapa fursa ya kuwaongoza na kufanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo hilo nami linanitia nguvu kwa sababu viongozi wenzangu ninaofanya kazi kila siku wanaamini kwenye uwezo wangu, wanauamini kwenye uongozi ninaofanya nao, na wanaamini pia kwenye ninachoamini cha kuwa na uongozi wa pamoja, kwamba ni lazima tushirikiane kuleta mabadiliko bila kujali yanaletwa na jinsia gani.
Na unafikiri kwamba maazimio ya Beijing kwa Tanzania hasa katika area hii ya uongozi yamefikiwa kwa kiasi gani?
Mimi ninaona kuanzia Beijing, nafikiri nilikuwa kidato cha sita kama sikosei, ni 95.
Mm.
Nilikuwa kidato cha sita kama sikosei. Lakini ninaona kumekuwa na mwamko mkubwa zaidi.
Ndio.
Hata ukiangalia takwimu za Wizara ya Elimu, tunaona wanawake, watoto wa kike wanaandikishwa shule ni wengi wanaosoma, lakini tunavyozidi kwenda kwenye ngazi za juu unaona tunaenda kupungua kiasilimia. Lakini hata hivyo tumeweza kuona wanawake wengi kwenye nyanja mbalimbali za kiuongozi, za kitaaluma na mengi mengineyo. Kipekee sana kwenye upande wa masuala ya siasa na uongozi ya wanawake kuja sasa kwenye meza ya kufanya maamuzi.
Maamuzi.
Hapo sijaona kama tumepiga hatua kubwa sana. Idadi imeongezeka. Kidunia sasa hivi takwimu wanasema asilimia 26 ya wabunge duniani ndio wanawake. Kwa hiyo ni robo tu. Sisi tunataka tufike 50 kwa 50.
50.
Kwa hiyo bado hili ni eneo la kufanyia kazi.
Ndio.
Lakini eneo hili lina upekee mkubwa kwa sababu hili ni swala la mamlaka, ni swala la kushika hatamu za kuongoza, ni swala ambalo huwezi kulazimishwa kwamba Dorothy Semu kagombea urais. Ni swala ambalo Dorothy Semu unatakiwa useme mimi nautaka urais.
Urais.
Kwa hiyo katika wewe kutaka urais kuna ambao watataka kukupa na ambao hawatataka kukupa.
Mm.
Kwa hiyo kwanza wanawake sisi tunatakiwa tujiamini, tusiliogope eneo la uongozi katika siasa. Hili ni eneo muhimu sana kwa sababu hili ndio eneo ndio linafanya maamuzi yenye mustakabali mzima wa kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu yote. Wanapanga bajeti, wanaamua sheria, mwelekeo, tuweke sheria gani ili kuboresha masuala ya jinsia, tuweke sheria gani kuhakikisha watoto wanapata elimu, afya na mengine yote. Kwa hiyo hili eneo ndio letu, tunatakiwa tujitokeze kwa wingi, tushiriki, tugombee nafasi mbalimbali. Na haina maana kwamba wanawake hawako katika siasa, wapo.
Ndio.
Ukikuta sehemu hamasishaji utawakuta, na hata wengi wakati wa uchaguzi wanaoomba kura, wanaombea kura wagombea, wengi ni wanawake. Wahamasishaji wazuri, waomba kura wazuri. Kwa hiyo ni wakati sasa na sisi wanawake kujitokeza kuzigombea hizo nafasi za uongozi, ili tunapofika kwenye meza ya maamuzi tufanye maamuzi kwa ajili ya jamii yetu, maamuzi ambayo yataenda kuathiri na kuleta maendeleo chanya kwenye maisha ya mtoto wa kike na Wanawake kwa ujumla.
Okay. Na labda wewe umepitia changamoto zozote katika hii safari yako ya siasa?
Nimepitia changamoto hizo. Kwanza, kuna mahali unafika watu hawaamini kama wewe ndo unajitambulisha, mimi ni Dorothy, kiongozi wa ACT Wazalendo. Mtu kwanza anakuuliza mara mbili mbili, ni wewe kweli? Au anakuwa haamini, yani anajaribu kurelate, mwanamke ndio kiongozi au ni nini? Kwa hiyo kuna mahali unakuta watu bado hawajakubaliana na mabadiliko.
Na hali halisi.
Lakini mimi inanifurahisha kwa sababu kujua kwamba bado tuna kazi ya kufanya ya kushawishi watu kwamba dunia tuliyoko sasa katika uongozi na mambo mengine yote tunawahitaji wanawake. Tunawahitaji wanawake viongozi, tunawahitaji wanawake majasiri. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kuelimisha jamii yetu kwamba katika dunia tuliyoko mwanamke anaweza kuibuka kiongozi, tena kiongozi kinara wa kuleta mabadiliko. Lakini pia tunahitaji wanaume kutushika mikono ili twende pamoja katika kuleta hayo mabadiliko.
Mabadiliko.
Changamoto nyingine ni ile watu kuona kwamba eneo ulilochagua kushiriki au kwenda kuongoza ni eneo ambalo labda halitakuletea tija. Ninaona kwamba bado watu wengi hasa wakiwemo wanawake hawaamini kwamba ushiriki wa siasa ni muhimu kwetu sote.
Ndio.
Wanaona kama hii ni kazi ya watu fulani, ya wanaume tu.
Ya wanaume tu.
Kwa hiyo mimi nimeona hiyo ni changamoto, lakini kazi ya changamoto hizi ni kuonesha kwamba tupo, tunahitajika na tupo pamoja kwenye kuleta mabadiliko. Kwa hiyo hii pia ni wapongeze wanawake wengi ambao wamekuwa wakijitokeza kwenye nyanja mbalimbali za siasa, kuanzia serikali, wenyekiti wa mitaa, vijiji, vitongoji, udiwani, ubunge na hata huku juu kwenye urais. Wameweza kuthubutu kugombea nafasi mbalimbali na kushinda. Ni kuendelea kuwatia moyo na kuambia kwamba wasichoke, kwa sababu pia tunakuwa mifano chanya kwa wanawake wengine. Kwa mtu akitaka kugombea atajipima, mbona nilimwona fulani aliweza, aligombea, alishinda. Kwa hiyo tunakuwa pia ni mifano mizuri, na tukishakuwa na jamii ambayo inaona ni kitu cha kawaida kwa mwanamke kuwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa kitongoji, kiongozi wa nchi, itakuwa ni swala ambalo sio mjadala tena. Sasa ni kuwezeshana na kupeana hizo fursa ili tuweze kufikia hayo malengo na ndoto zetu kama wanawake.
Una kitu gani ambacho unakijutia katika maisha yako?
Mimi naona kwamba nilijiwekea malengo kwamba nitaanza siasa nikiwa na miaka 40, lakini baadaye ninaona kama nilichelewa. Ninafikiri ningeanza mapema zaidi. Kweli nilikuwa na malengo mengine, nilitamani sana nisome, nifikie kiwango fulani cha kusoma, nilitamani sana niwe na familia, niwe na watoto, nilee na hayo mengine.
Ndio.
Lakini naona ninajutia kuchelewa kidogo kuanza siasa kwa kuchelewa kwa miaka 40. Nafikiri labda ningeanza na miaka 30 labda ningekuwa tofauti kidogo sasa. Lakini inawezekana kwamba ni kuchelewa ambako kulikuwa kuna baraka pia.
Unajisikiaje kuwa mwanasiasa?
Kweli najivunia kuwa mwanasiasa, zaidi najivunia kuwa sehemu ya kuleta mabadiliko, kutetea wananchi, kuongea masuala ya wananchi, kushiriki kwenye kuleta masuluhisho kwenye masuala mbalimbali ambao yanakuwa ni changamoto ya wananchi kila siku.
Ndio.
Hilo ndilo ninalojivunia zaidi.
Okay. Na nini labda matarajio yako sasa? Umeshatangaza nia. Nini ambacho umejipanga zaidi?
Matarajio yangu ni kuendelea kujiimarisha na kujiandaa vyema kwenye mchakato unaoendelea ndani ya chama changu mpaka tutakapofikia kwenye kupata uteuzi, kujinadi vizuri, kuomba kura, kushawishi wajumbe kwamba ninaweza nikipewa hiyo nafasi. Lakini pili, nina jukumu kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo kuhakikisha chama changu kinafanya vizuri na kuungwa mkono kwa wingi kwenye uchaguzi huu wa serikali za uchaguzi huu mkuu. Kwa hiyo nina jukumu pia la kufanya kazi kubwa na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba tunapata wagombea bora kwenye kila eneo linalogombea udiwani, ubunge, urais, na tunawanadi, tunakuwa na ilani bora na tunaweza kuwashawishi Watanzania kutupa ushindi kubwa Kwenye uchaguzi huu mkuu wa 2025.
Naam, huyo ni Mama Dorothy Semu ambaye tulikuwa naye hapa katika kipindi chetu cha The Iron Lady. Ni kiongozi wa taifa wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, na bila shaka umeweza kumfahamu safari yake ya maisha na safari yake ya siasa, na hadi leo ametangaza nia ya kutaka kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025. Kumbuka ulikuwa nami, mimi naitwa Kulthum Ally, hapa hapa Daily News Digital, TSN ni zaidi ya habari. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.